Siku moja baada ya serikali kuilaumu idara ya mahakama kwa kulemaza jitihada katika vita dhidi ya ugaidi kupitia kuachiliwa huru kwa washukiwa wakuu wa ugaidi. Je, sheria inasema nini kuhusu swala la kuachiliwa huru kwa washukiwa ambao serikali inadai wamekuwa wakirejea na kutekeleza ugaidi humu nchini? Ali Manzu ana taarifa kamili.
We call on our judiciary to be a strong partner in the war against terror. We call on all players in the justice, law and order sector to stand with Kenyans. The Constitution provides a robust framework of civil liberties.
Ni semi za serikali hapo jana wakati wakiarifu vyombo vya habari kwamba kwa namna fulani idara ya mahakama imelemaza jitihada za serikali katika kupambana na ugaidi nchini. Naibu wa Rais William Ruto alidai kuachiliwa kwa baadhi ya washukiwa wa ugaidi na mahakama za nchini kumewaruhusu washukiwa hao kurudi na kutekeleza mashambulizi, akipigia mfano shambulizi la Mombasa. Kupitia kifungu cha 31 cha sheria inayozuia ugaidi ya mwaka 2012, serikali imepewa nguvu ya kumkamata mshukiwa iwapo kuna sababu za kutosha kwamba mshukiwa ametekeleza ugaidi. Kifungu cha 32 sehemu ya kwanza ba kinaendelea kusema mshukiwa aliyekamatwa hafai kuzuiliwa zaidi ya saa 24 na endapo muda huo unakamilika basi aachiliwe huru. Mwisho wa kunukuu.
When you take a suspect to court, a judicial officer will only be convinced when you bring in all the evidence arising out of proper investigation. If the prosecution does not demonstrate with evidence arising out of a proper investigation, then you'll find that the judicial officer will not have no other recourse but to grant the bail. Yes. So
KTN leo imepata barua hii kutoka kwa afisi ya msajili mkuu wa mahakama Ann Amadi iliyotumwa kwa viongozi wakuu wa Baraza la Usalama nchini tarehe 28 mwezi wa Aprili. Kulingana na waraka huu, idara ya mahakama chini ya kiongozi wake Jaji Mkuu Willy Mutunga ililiarifu Baraza la Usalama wa Kitaifa na changamoto inazopitia katika swala la usalama wa kitaifa. Mkutano wao ulifaa kujadili mbinu za kupambana na washukiwa wa ugaidi wanaoathiri usalama wa kitaifa, tatizo kuu linaloikumba taifa kwa sasa. Duru kutoka idara ya mahakama zimetuarifu kuwa hadi sasa mkutano huo haujafanyika. Wadadisi wa sheria nao wamedai tatizo si upande wa mahakama bali ukosefu wa uchunguzi wa kutosha upande wa mashtaka. Wanasema sheria ni msumeno inayokata mbele na nyuma, na huku sheria hiyo hiyo ikichukuliwa fursa kwa upande mwingine ikiwaachilia huru baadhi ya washukiwa wakuu wa ugaidi ambao wanatoweka kupitia dhamana wanazotoa alafu hawaonekani tena mahakamani. Wito umetolewa sasa kuhakikisha kwamba washukiwa hao hawapawi dhamana ili kutoweka na kesi zao zinaendelea humu nchini. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.